Ndio.
Huyu nilikuwa na chat naye kwenye simu, akanambia ana mke. Nimekuja juzi jamani. Nimekuja Jumapili. Akanambia ana mke na kote si ni msala.
Namba yako inaisha na 26.
Hapana.
Namba yako.
Nimeomba namba yako, nilikuwa natafuta namba yako kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzangu, ni pia ni single mother kama vile ulivyokuwa najieleza.
Ndio. Ndio mami.
Nilitaka kujua umechukua hatua gani mpaka sasa hivi yani.
Be,
Umechukua hatua gani mpaka sasa hivi kwa udhalilishaji uliofanyiwa?
Huo udhalilishaji, kuna mtu ambaye alikuwa anapendana naye. Na mimi huwa siishi kwa mara nyingine, nilikuwa niko Mwanza na shughuli zangu, maana nafanya kazi ya magrocery bar. Akaniambia kwa sababu maana nilimwambia na safari ya kuja Moshi mwezi wa 5. Akaniambia basi ukija tutafutane ili unipe changamoto fulani hivi, nilikuwa nataka nifungue mahali. Na mahali alikuwa ananiona kwa uso mtu kwamba alikuwa ni mgeni. Kuna sehemu alikuwa anakuja nilipokuwa nafanya kazi, akaniambia kwa nini usijiajiri mwenyewe na una uzoefu wa hizi kazi? Nikamwambia ni mtaji sina, ngoja nipambane, sababu niko kwenye mikopo na mimi ni mama, najua namna ya kufanya. Kweli akanitia moyo, akaniambia basi haina shida, wewe pambana, utakapofikia utaniambia tushirikiane. Nikaondoka nikaenda na shughuli zangu. Juzi wakati mimi nimerudi iliyopita, nimetoka Mwanza nimerudi, nikaingia kwenye kikundi changu Arusha, nikachukua hela ya mkopo. Nikamwambia nimerudi, kwa hiyo ile shughuli tufanyaje? Akamwambia ile sehemu, maana nilichotumia kwenye WhatsApp, akaniambia kuna sehemu ya nyumba yake ilikuwa ya zamani.
Ndio.
Kwa hiyo anataka ifanye mahali pa kupata riziki kwa ajili ya masuala ya kuku, nini, kila kitu. Akaniambia na kama utapenda utachukua upande wa grocery. Ningependa uje tuione sababu ni mtu wa kusafiri mara nyingi nakuwa sipo. Jumatatu jioni tukaonana mahali tukaongea, nikamwambia usiku siwezi kwenda mahali, bora tufanye kesho mchana. Basi kesho yake mchana saa 7 nikatoka nyumbani, tukawasiliana, akaniambia ufika. Halo.
Nakusikia mama.
Akaniambia chukua mahali, chukua bodaboda, mwambie kuleta sehemu ambayo kunaitwa Soweto. Kweli nikachukua toyo kufika eneo lile, mwambia kushushe darajani mahali fulani, nikashuka. Nikamkuta ni yeye, tukaenda ile eneo, kweli ni sehemu ambayo ni nyumba haijakaliwa muda mrefu. Akaniambia eneo lenyewe ni hili hapa, na hii nyumba yangu nilijenga, ila nilihama, nimehamia sehemu nyingine. Nataka hii nyumba nifanye biashara, nakwambia uje ili tujizae, tushirikiane namna ya kupata tushirikiane kirafiki, tufanye biashara. Mke wangu nilitengana naye muda sana, na biashara zangu zimeyumba. Basi wakati tunajadiliana pale ni nje tumesimama, wakaja dada wawili. Huyu mmoja ni mama mtu mzima. Wakaanza kusema huyu si ninakwambia, wakawa wananyosha kidole. Unaona malaya anakula hela za mume wangu. Waona? Kwa hiyo anafanya mpaka watoto wangu wanaishi kwa shida, mwanaume atoe matumizi kumbe kwa ajili yake. Mwanaume alivyoona hilo sio akakimbia. Mimi nikabaki pale nimesimama na shaka. Tukio limetokea hata sina na ninalo, kwa hiyo nikabaki mimi niangalia wale wanawake. Ghafla tu wakaanza kunirukia, wakanivuta nywele kwa nyuma. Unajua tena nywele inavyouma afu rasta za mabutu.
Nimeona.
Wakanivuta. Waliponivuta mpaka nimedondoka. Sasa wale si wako wawili, mimi niko peke yangu. Wakaanza pale kunishambulia, wakamaliza. Bahati nzuri walikuja watu ambao ni watu walikuwa wanapita njiani, na wengine ambao walikuwa ni nadhani ni majirani. Wakaja pale eneo la tukio, yule mama sasa akawa ananioji. Yule mama akamwambia please acha, kwa sababu huyu binti hana makosa. Mwenye makosa ni mume wako, na ujue huyu binti amekujaje hapa, sawa umewakuta. Lakini hebu jaribu kwanza kufanyaje, mwache sababu umeshamuumiza. Naona akawa anatusi sasa kama matusi. Wewe tunaangalia hiyo video vizuri.
Nimeona matusi ya kutosha.
Akawa anatusi. Unaona? Akawa anatusi huku anaendelea kuchukua video, anasema nataka iwe fundisho kwa wanawake wengine ambao wanachukua wanaume za watu. Basi nikamwambia lakini mama, mimi sio makosa yangu. Mwenye makosa ni mume wako, sababu alisema hana mke. Naona mimi makosa yangu ni ya kwake, hebu nisaidieni wanawake kama mimi. Kule wakamwambia kweli huyu mwanamke mwachie, utazidi kumuumiza. Kupigia chupa si nini? Baadaye akaniambia basi nyanyuka, nyanyuka toka hapa, sitakuumiza zaidi. Nikanyanyuka najikunguta kwanza. Kabla ya hapo wakanipandisha gauni, wakakata cheni, nilikuwa na cheni ya gold nimevaa kiunoni. Na kwenye shingo nilikuwa nimevaa cheni pia, na kwenye masikio nilikuwa na hereni za gold, maana nikiamua kuvaa gold na nikiamua kuvaa silver navaa. Basi wakati nanyanyuka, ile cheni walionikata ilikuwa pale chini. Pochi nimeweka ndani ya matiti pamoja na simu kubwa. Wakati nanyanyuka ile pochi lazima niitoe. Maana ilikuwa katikati ya miguu imedondoka. Akanipokonya ile simu akasema kwanza bwanangu amekupa shilingi ngapi kuleta hiyo pochi? Akapekua kwenye ile pochi kulikuwa kuna 900,700. Akachukua ile 900,000 Basi akasema hii shilingi 2000 nakuachia kwa ajili ya nini ya nauli. Siwezi kuachia hela nyingi hivyo. Basi akanrushia ile pochi, nikanyanyuka wakati nachukua ile cheni niondoke, akachukua cheni yangu akaikatakata tena kwa hasira, akasema ndio inawapa wanaume kiburi. Basi mimi nikaondoka, nikaenda kapanda usafiri, nikaenda nyumbani. Kwa hiyo pamoja nilipofika nyumbani nikaogopa kumwambia mzazi wangu kwa sababu mamangu ana pressure ya kupanda. Nikaona naweza nikamletea madhara zaidi, ngoja nimwambie tu ni ajali ya nini. Sababu nilikuwa siwezi kutembea, mguu unaniuma, niliumia. Na mwili unasikia maumivu kwa ndani, maana alikuwa ananipiga ngumi, maana watu wawili kuchangia sio kazi ndogo. Mpaka nikaumia vile jicho. Kwa hiyo ikabidi tu ninyamaze na ile siri. Lakini sasa katika kunyamaza kwangu, mama yangu ananipigia simu. Na nani, nikaona kwenye mitandao, nikaona naanza kupigia simu na watu. Mbona tunaona picha zako huku, video yako. Na maana umetoka wapi na mume wa mtu? Unajua tena watu, na mimi nafahamika na watu. Basi nikawa najitetea kweli, naongea. Kasema kwanza niepushe ile fedhea. Lakini kwa kweli kitendo kama hicho kimeniuma kiasi kwamba imebidi sana nitoke, yani kwa sapoti ya watu wakatoka ndani kwa nguvu, wakaniambia tunaomba uende polisi. Sababu nimeamua kujitibu mwenyewe kwa kununua dawa, nikasema tu niondoe yale maumivu kwanza. Watu wakanishauri, wakaniambia toka huko na sababu na watu baadhi ambao unafahamiana nao, wakaniambia tunaomba tutakupa msaada, tuko nyuma yako. Toka huko ndani, nenda kwanza polisi, chukua PO3, andika maelezo, nenda hospitali, lazima maliza afu tujue kitu kingine kitakachoendelea.
Usinyamaze.
Yani nimetoka polisi.
Usinyamaze mami, hii tukio limekudhalilisha sana. Sisi kama wanawake kikweli hatujasikia vizuri, hatujajisikia vizuri, na ndio maana hata nimefanya juhudi kutafuta hata namba zako. Sasa nilikuwa nimewaza nikawa naomba followers wangu kama nikuulize labda una mtaji ili tuangalie tunakuchangia vipi upate mtaji, usimame wewe.
Chochote.
Usimame wewe kama wewe, usitegemee hao wanaume. Unaona ulivyodhalilika sasa.